Wasiwasi lazima, lakini ule ni profesa, masomo anayo. Kwa hivyo usimuhurumie. Na yeye mwenyewe hakuhurumia Gachagua. Na mkuki inakuanga chungu kwa binadamu, kwa nguruwe sio chungu. Lakini wewe unajua nguruwe akidungwa na hiyo mkuki huwa anahisi vipi? Lazima anahisi uchungu, sio? Sasa kwa hivyo hata kama Gachagua ni nguruwe, alihisi uchungu. Sasa mkuki ikiingia kwake, wacha asikie uzito. Politics tunaambiwa haina permanent enemy, sio? Na politics is about interest. Umenielewa? Kwa hivyo yeye Ruto akiangalia aone jamaa ako na kura 600 pale yenye haitamsaidia, lazima aangalie watu wamechukua kura na watu ambaye wanaweza kuwa na idadi ya kumsaidia.
Kwanza tuambie majina yako, kisha tuambie unaonaje hili swala la rais alipaswa kutoa hotuba juma lilo nani katikati ya juma hili. Alipotoa hiyo hotuba, kulingana na wewe, hiyo hotuba ilikwendaje? Unaona ilienda kama ilivyostahili kwenda ama ilikuwa na dosari?
Hapo nikikujibu mimi hotuba sikusikia, manake mimi sikukuangi interest ya kumsikiza sana, kwa sababu yeye ni mtu wa kuongea mengi ambaye hayana matendo. Kwa hivyo hapo mimi sitakujibu.
Kwa hivyo hotuba hukuisikiliza kabisa?
Sikuisikiza kabisa.
Unadhani haikuwa na maana yote?
Hapo huwa tuna change hiyo channel. Kifika hapo huwa tuna change channel.
Okay.
Uliza swali lingine.
Sawa sawa. Kuna hili swala
Short, nishamsikiza kutoka akiwa juu ya gari na nishamkampenia. Chenye ninajua kura yangu bado ni valid. Kama vile ukichukua license nini, kama vile ukikata nini insurance.
All right.
Umenielewa?
Sawa sawa.
Sasa nilikata hiyo miaka 5. So bado kadi ni active na inaenda ku expire. Kitu naweza nikakwambia muda ni kidogo. Yeah, sioni muda wa kurekebisha.
Sawa sawa kabisa.
Alisimama juu ya gari muda alisimama akadanganya Wakenya. So kuna wale wameboeka pia kumsikiza. Lakini pengine aongee maneno mazuri mazuri, nianze kuyafuata nisikie ni kama anaongea ongea vitu za maana. Hata pia mimi nianze kumsikiza.
Safi, nimekuelewa, umeeleweka vizuri. Hizi habari kuhusu naibu wa rais. Naona kuna heka heka na mshike mshike katika serikali. Sijui hilo neno unalionaje? Unaona ana haki ya kuwa na wasiwasi kwamba labda huenda atadondolewa, atangatuliwa, ama wewe unaonaje? Kuna nini kinaendelea?
Wasiwasi lazima, lakini ule ni profesa, masomo anayo. Kwa hivyo usimuhurumie. Na yeye mwenyewe hakuhurumia Gachagua. Na mkuki inakuanga chungu kwa binadamu, kwa nguruwe sio chungu. Lakini wewe unajua nguruwe akidungwa na hiyo mkuki huwa anahisi vipi? Lazima anahisi uchungu, sio? Sasa kwa hivyo hata kama Gachagua ni nguruwe, alihisi uchungu. Sasa mkuki ikiingia kwake, wacha asikie uzito. Politics tunaambiwa haina permanent enemy, sio? Na politics is about interest. Umenielewa? Kwa hivyo yeye Ruto akiangalia aone jamaa ako na kura 600 pale yenye haitamsaidia, lazima aangalie watu wamechukua kura na watu ambaye wanaweza kuwa na idadi ya kumsaidia. Kwa sababu tukiangalia hapa Kenya huwezi kuwa rais kama hujasapotiwa na Mount Kenya. Hiyo ni ya ukweli. Uwe unachukia hiyo kabila, lazima uende Mount Kenya, utumie pesa zako na uombe kura na kwa unyenyekevu. Ikiwezekana pia uweke uongo, lakini ni vizuri upime uongo wako, kwa sababu hakuna mtu hawezi kuwa na dosari, sio? Ndio unaweza hata mwanamke ukimtongoza kuna yale maneno unamwambia ya ukweli na ya uongo. Piga mistari vizuri, akishafika kwa nyumba kuna yale utafanya, kuna yale utaruka. Manake pia huenda ikawa kumnunulia gari unaona ni hasara, inaweza leta hata ajali. Lakini ukamfungulia biashara kisha ukapeleka mahari kwao. So mimi naweza sema kama wewe unaangalia unaona Wakamba wanapiga kura mingi hata kushinda maybe Wajaluo, si unaweza pea Wakamba bado deputy. Kiona pia Wajaluo wamechukua chukua kura sana na ni kama pia wanataka kufurahisha, wewe unaweza chukua tu deputy pale. Lakini kwa saa hii tukiangalia Ol Kalou, hiyo ilikuwa ni signal.
Na hiyo mwenye akili na mwenye macho haya atazame na asikie, kwa sababu Ol Kalou mi naona ni kama kitu inaenda kutendeka hii next election, lakini nimekuambia kwa politics any can change. So jamaa acheze kadi yake smart. Kitu cha kwanza saa hii, wewe ukisimama hapa na mimi nisimame, inategemea wewe marafiki zako ni wangapi ambaye watakuchagua. Manake hapa tukipiga kura tunahitaji chairman. Umenielewa? Kama marafiki wangu ni wachache, obvious hakuna vile nitapita, sio? Na uwezi kuleta furugu ili upite. Kama mimi marafiki wangu ni wengi, mimi ndo nitapita. Kiti ya deputy haihitaji experience. Na nikiangalia Kindiki hakuwa na experience. Masomo anayo ndio. Na wacheni niwaambie, Sifuna anaweza. Sifuna anaweza. Wacha hivyo mnasema ana sweat. Hata Ruto mwenyewe kuna maswali ya interview alikuwa anafanyishwa mpaka ana catch feelings. Anaanza kusema swali gani hiyo unaniuliza. Na unafaa ujibu zote. So Sifuna alijibujibu maswali ingawaje mnasema alisweat, na huyo jamaa anaweza kwa sababu Waluhya wana kura nyingi na wakiona mtu wao pale wataungana na watapiga. Manake sasa mi naona dunia inaendanga ikichange. Msifikirie ati vile mambo ilikuwa na huko wakati wa Moi ama wa Kibaki ndo itakuwa. Sasa kuna katiba, watu zamani mtu anaona askari anasikia kukojoa, my friend. Saa hii anamwataki hata akiwa na hiyo bunduki. Kitu kilitendeka hapa na Gen Z, kilitendwa na Gen Z hakijawahi kuonekana. Kilistua wengi. Na sasa ukiangalia saa hii watoto wanazaliwa ni werefu, si kama wale walikuwa wanazaliwa zamani. Wako na werefu ingine unashindwa ametoa wapi huyu mtoto. Kwa hivyo generation yenye Ruto anaongoza ni tofauti na ile iliongozwa na Moi. Askari wenye wako raia wanadili na wao si wale wa wakati wa Moi. Umenielewa? Na isipokuwa ni vile hatujabarikiwa na ujasiri the same. Huenda mimi nikaface mtu na wewe ukaongopa kumface. Huenda mtu akaniattack na ikakuwa ngumu mpaka wakahairisha, wakasema huyu tutamuendea siku ingine. Lakini huenda wakakuja kwako wakafaulu kwa urahisi. Huenda ikawa sometimes mtu anapiga siasa kama Kindiki. Sahii uliniuliza swali la Kindiki, wacha niende niache kuenda mbali, wacha niende kwa Kindiki. Kwa Kindiki tukiongelelea, wewe qualification zake ziko chini sana kwa kusimama kiti kama urais, ndio. Lakini kwa uvice tunaona ako tu sawa pale, manake yeye anatii sauti ni yes sir, si unaelewa pale. Ukiangalia mtu kama Sifuna, ndio kimbelembele ako nayo na ndio tunataka itamsaidia, but ni vizuri pia pale upunguze kidogo, kwa sababu kuna mtu ako mbele yako, si ndio? Na kitu moja mimi ninaona kama Sifuna ataenda kukua nyuma ya Kalonzo, hao watu wataweza deliver, kwa sababu kitu ya kwanza hawana kiburi, hawana madharau na ni watiifu na wanatusikiza, sio? Mambo ya Kindiki mimi ninajua ikienda kuisha anaenda kutupwa nje. So hiyo wenye wanajua siasa obvious mnajua hiyo. Kwa sababu Wakikuyu pale wanaenda kuleta kura milioni zaidi ya milioni 6. Umenielewa? Na kitu chenye President Ruto anaweza taka ni kupata hata kura milioni 2 ama 3 pale kwa mli. Anajua ni za maana. Wale watu wanaitwa kumira kumira. Kama kuna watu ambaye atakuwa amesimama na wao watamtafutia kura na kumira kumira saa 10 wako kwa line na watampatia zenye alikuwa anataka ili ajaze zingine kwingine. Lakini kama watu hawataki stori za Kindiki, yeye Ruto ataangalia aone hakuna faida ya Kindiki na ataenda kule Nyanza ama kule Coast.
Swali la mwisho hapa. Tangu Oburu Odinga aliposema anataka power, tunaona kweli hiyo power anaiendea. Na wanasema kwamba ODM wapewe 50-50 katika serikali ya Ruto. Vinginevyo wanatishia kwamba labda kuna kitu ambacho watafanya. Unadhani wanaweza wakafanya nini?
Unajua hawawezi rudi kwa lami, kitu ya kwanza. Kwa sababu mwenye alikuwa anafanya warudi waende kwa lami hayuko. Kitu kingine ninaweza nikasema Wakamba last election tuliona walipigia Raila kura mingi kushinda Wajaluo. So kwa hivyo tukiangalia Wakamba walikuwa wamepewa kiti namba 3. Of which hawakusema ati Kalonzo juu amefanyishwa interview na wamemsukuma huko nyuma ati sisi tutaenda kupigia Ruto kura. Walipigia Raila kura vizuri, walijitokeza. So kwa hivyo nikiangalia Wajaluo, watu wa Nyanza walikuwa wako na kura sijui ni milioni 3 ama ni 2.9. Ukiondoa Wakisii, manake pia Wakisii wako katika hii mrengo ya Linda Mwananchi. Tukiangalia ondoa zao, ubakishe zile, utabakisha maybe 2 million. Zile 2 million utabakisha pale. Kuna watu wa Nyanza kama 700 wako wakipiga kura. Kwa hivyo punguza hiyo hesabu. Sasa angalia kura zimebaki ni ngapi? Umenielewa? Zenye unaweza kutegemea. Umenielewa? Ili ukachukua deputy pale. Umenisikiza? Sasa wao watapiga kelele, lakini kelele yao hakuna kitu itasaidia. Lakini in case yeye ndiye muamuzi, akichukua pale, mimi najua pale kura zitagawanwa.